Tu sababu sisi tunataka kuwa kwa serikali ambayo inayokuja, lakini niwaambie nyinyi, mtusichezee watu wa Uasin Gishu, msicheze na Kenya. Na kile nawaomba ni kwamba mandoandoa yale mlio nayo hapa muweze kuondoa, muweze kufanya nini? Hatuwezi kuwa tunasimama na William tukiwa kule Mount Kenya na Meru, alafu mko na wengine hapa hawasikii, hawaungani na yeye. Mko tayari kutuondolea hao? Mko tayari? Na ya mwisho, ujumbe wangu ni kwa wale wazee, wale nyeupe, wa nywele nyeupe, wale wanakaa kwa mahoteli Nairobi, tuwaelezee hivi, na rais asikie pia, asikie ya kwamba Biblia, na sababu mimi nataka kuwa mhubiri, kifungu cha Zaburi 90:10, Zaburi 90:10 yasema ya kwamba maisha ya binadamu ni miaka 70 mpaka 80, na ikifika zaidi ya 70, hiyo ingine ni ya uchungu na mihangaiko. Na sababu ni Biblia inasema sisi hatuko tayari kukabidhi Kenya na uongozi wa Kenya wa watu wana uchungu na kuendelea kuhangaika, sababu hatuwezi kuendelea kuwa watumwa katika William Samoei Ruto. Nimepata ndoto, ndoto ya kusema yule atakayewatoa watoto wa Kenya, maskini wa Kenya, kutoka kwa utumwa wa utawala huu ni wewe peke yako. Kwa hivyo bikate tayari, tuko na wewe, tutembea pamoja hadi Wakenya wote wawe sawa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante sana. Tunaelekea kule West Pokot. Nataka sasa nimuitishe mbunge wa Kapenguria, Moroto.
Haya. Sasa. Haya. Harambee! Harambee! Haya, weka mkono juu namna hivyo. Najua hapa tuko mchanganyiko, sisi ni watu wa nyumbani area hii. West Pokot sio mbali na hapa.